Na kwingineko, kampuni ya kusambaza maji ya kaunti ya Bungoma, BUWASCO, inakadiria hasara ya asilimia 50 ya mapato yake kutokana na visa vya wizi wa maji ambavyo vimekithiri katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la Kanduyi na kuharibu mifereji ambayo wakazi waliunganisha kinyume cha sheria, afisa wa operesheni wa kampuni hiyo Collins Siganga ameonya watapeli wanaowasaidia wananchi kupata maji kinyume cha taratibu za kampuni hiyo kuwa watakabiliwa kisheria.
Asilimia 50 unapata ni wateja ambao wanatumia maji bila kulipa. Kwa hivyo inamaanisha madhara ambayo inaleta kwa kampuni ni asilimia 50. Unapata ya kwamba wakati unatoa maji, for example, acha tuweke volume 180 cubic meters in a month, you lose almost 90%, 50% of that amount of water. Hiyo inamaanisha kwamba kampuni haiwezi jimudu kwa kununua kemikali zinazotumika kwa kutibu haya maji. Kampuni haiwezi lipa wafanyikazi, unapata mishahara labda itachelewa kwa sababu ya mteja ambaye anatumia maji bila malipo. Na hii inasababishwa na wale plumbers ambao wanafanya kazi bila kuzingatia kanuni za ambazo zimeprovidiwa na kampuni za kuconnect maji. Kwa hivyo na realize kampuni ina struggle kila wakati kutafuta pesa ya kulipa stima, pesa ya kulipa kemikali, pesa ya kulipa mishahara ya wafanyikazi. Kwa hivyo madhara ni mengi sana kupita hapo.